Yuki ataka pia aliniacha akajipa shughuli. Akaniambia akaniambia Wakosi.
Pia yako na wife, kwani unataka pia yako na bibi, hawezi taka kukalisha hapo ni Mkisii.
Na ni Mkisii. Akaniambia ake Mungu mmoja ile mambo nimesikia na Wakosi. Siwezi. Siwezi. Siwezi kurudi ulale kwangu.
Abantu ba Mombasa. Abantu ba Mombasa.
Siwezi.
Ah, naangire pi.
Anaambia yeye hapana. Hata naweza kuwa naongea na chini. Ake Mungu mmoja siwezi kuwa ni binadamu hapa. Aliacha tu kwa gate. Akatoka. Wewe unafanya nini hapa? Nikamwambia bro, ulifanyaje hivyo?
Eh, jo. Na tulikuwa tushabonga.
Ndo anakumbuka sasa.
Mm.
Wewe amka wewe mshenzi amka.
Umeamka twende auditions bana.
Tuliambiwa unarudi huko.
So
Unafikiri tulisahau? Naambia nataka kulala. Hakuna unalala nini? Wewe unataka kulala?
kwani niulize ase like Terence walikuwa wanapeana like walikuwa wanaambia watu like ile tu openly like hawa ndio wase wanakam kesho ama kulikuwa kunaendaje?
So ulikuwa unajua stand up comedy kwa direct injection.
Aha.
So unachapa anakwambia on the spot, kesho unaweza rudi ama anakwambia manzee haijaweza, next time.
Yeah. Oh.
Next
Next
Next time.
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 Also hawa wase wako wenye wako kwa dirisha wanaona tu like wanaona.
Wanao walikuwa rada yangu mbaya. Juu walikuwa wanasema wewe wazaenda huko ukose kuongea, ujifanye bubu.
Tujifanye na wametoa thao saba.
Tutakupiga makonde sisi. Sawa ba manze hawa sasa walipoingia walitisha list.
Uko na thao saba yao.
Nani alikamua kwanza?
Wakapata Sisal Makonge.
Ni mimi pale kwa gate.
Sisal Makonge, the man, the myth, the legend.
Pale kwa gate.
Sisal Makonge. Wapi makofi ya msanii?
Sahii ana nini?
Sasa hiyo joke ni nani?
Sina. Hey.
Hakuna joke.
So kwenda pale nikamwambia wasi mimi si mniweke list number 2 3. Nikamwambia hapana. Ndio kama kwanza. Panel sasa ilikuwa big.
So leo like ndo wanachukua finalist sasa.
Juu ni last day eh.
Sasa wanafaa wachukue the best 5 ama the best 3. Sina joke bro. Sina.
Na sasa hii time yote ase mmekaa nao hapa hivi. Wewe unachonga, wao wanachonga. Wewe kwa kichwa chako unafikiria joke. Wao wanasema unajaribu kufikiria akili imeblock.
Hakuna kitu nakuja. Ay. Sasa unachonga bro, alafu kuna kitu unafikiria. Kwanza unaona life iko tu sawa. Baba tunachonga tao leo kwa gate hapa ya wasanii nini? We. Mr. Spice.
Yes. Where everything is sugar, spice and everything.
Everything nice.
What's up, good people? Mr. Sugar Spice and everything nice. It's Burudani 14 with another episode alongside the one and only Shanice, the beautiful Shanice. Niaje?
Poa.
Umekuaje?
Niko poa.
Sasa leo tuko na guest. Huyu sasa hata sijui ni muintroduce aje. One very phenomenal. He's an actor. You've seen him on screens and hiyo mambo ingine atawaambia. Yes, our guest.
Leo umechocha.
Sijachocha sana. Sijachocha sana.
Yeah, mimi naitwa Maxwell Nyange, ndio ID, hizo ndo majina za ID.
Aha.
Yeah, man.
Za usanii.
Za usanii ni mingi.
Wewe ni msanii? Eh.
Kuna time nilikuwa rapper manze ikakataa. Kuna time nimekuwa stand up comedian.
Niliwahi kuona Churchill.
Ai.
Niliwahi kuona Churchill.
Una shout.
Niliwahi kuona Churchill.
Yeah, nilikuwa Churchill 2016 episode 13.
Aha.
Manze ikakataa.
Hebu piga hiyo joke. Hebu piga hiyo joke tuone kama tutacheka.
Wacha tu. Okay, hizo jokes nilikuwa napiga wale because tulikuwa carnival. So carnival unajua pale
Aha. Oh.
watu wanakata waba nini. Yeah, but ilikuwa fiti. Yeah, ilikuwa fiti. After hapo nikaingia saa acting. Acting pia nikapata so many different names
Ah, oh, okay. Kulingana na roles.
na roles, yeah.
Ah, nice. So ni nini ilikupelekanga Churchill? Like wewe yako ilikuwa out of motivation ama?
Mabeshte.
Aha.
Mabeshte, unajua mimi I was born in Nairobi, then nikagrow ya Coast.
Aha.
So Coast kulikuwa na zile base za wasee tu wanamkanga tu wanaketi story ma story nini nini, either mnakata au mnachonga nini.
Mhm. Mm.
So mimi nilikuwa ule msee wa mastori.
Mhm.
So ikakuwa kuna Churchill what? It was Churchill Comedy Club.
Mhm.
Kulikuwa na kam Coast.
Mm.
So wase wakasema, "We, hizi story zako tumechoka bana.
Mhm.
Si tumechoka. Nataka sasa tuende tukuone wapi?"
Live ukipiga Churchill.
Sijai simama mbele ya watu, sijai do anything to, I've never done stand up comedy.
Mhm. It was the first time.
It was the first time.
Ukasema mi acha nikimbie naye.
So mimi niliona tu ni story, wamebonga story kaisha.
Mhm.
Kumbe wase walikuwa serious.
Mm.
Ma contribution mse. So nilidai sina fare, akasema haina tatizo baba.
Wakakwambia ai.
Nauli tu. So simoja akatoa thao punch, so mbili, so wakachanga changa tu pale.
Mhm.
Ikaka it was around 7K.
Mhm.
Sasa wewe hata uendi na matatu, tunakupeleka na taxi.
Tunakulipia ndege. Ala. Mi nadhani ndege.
Taxi, ndege wapi? Ndege wapi?
Eh.
So wakanipeleka audition.
Ehe.
Ujue ni audition?
So bado tu ni Mombasa.
Ni Mombasa.
Aha.
So nikaenda audition. Mimi sijui audition nini huwa ina happen.
Mhm.
So nimefika pale nikamwambia basi nimeshafika jamaa. Sana mnaona bana ni line na hii line nikawa jamani wasanii. Na mimi si msanii.
Mm.
Mm.
Mhm.
Nitawaibisha. Haina tatizo baba. Kwani aibu tuanza sisi kuaibika? So nikaingia audition.
Mhm.
Nikachapa.
Mm.
So ni ile tu nachapa, acha tu nipige joke iishe.
Mm.
Eh.
Nikapiga tu joke ya ufala.
Joke gani?
Ilikuwa ni joke ya mama wa Coast.
Eh.
So nikapiga joke ya mama wa Coast.
Mm.
Vile wao uchelewa stage, iko joke ya ufala.
Mm.
Mhm.
So ndio hao nini hiyo panel sasa wametoka Nai.
Nairobi.
Nairobi.
Terence, unajua Terence?
Mm.
Terence ndiye alikuwa judge.
Terence alikuwa judge na madam fulani alikuwa Karo, alikuwa anaitwa Karo Ngorobi.
Ehe. Mhm. Mhm.
Na jamaa fulani jina yake imenitoka. Watao hao wawili ndio nakumbuka jina yao for now.
Mm.
So Terence unajua chekangi alikuwa acheki hiyo time.
Wala na venye unimaliza.
Ana bonda. Bonda afu ni mweusi, afu ni muhuge.
Mm. Mm.
Sema jamaa hajacheka.
Mm.
Piga joke ya pili kweli.
Mm.
So nimepiga joke ya kwanza nikawa na mitoa madamu akaongea.
Mm.
Akasema hapa kuishi.
Mm.
Hapa kuisha.
Hapa ni turudi tu mtaa.
So jamaa amenileta wako kwa nini kwa hiyo mlango anachungulia. Wananifanyia hivi.
Wanakwambia iko fiti.
Iko sawa.
Kama jaji hajacheka tutaongea na yeye.
Alafu ilikuwa ni jamaa wa kuchonga.
Mhm.
So wananifanyia hivi na mashavu imefu. So nikapiga joke ya pili.
Mhm.
Akaniambia uko sawa.
Mm. Mm.
Uko sawa. Uko na jina?
Mm. Stage name sasa.
Nilikuwa sina jina mzee.
Mm.
Sina jina. So hiyo place kwa tuna audition kulikuwa na Sisal Plantation.
Aha.
Unaona?
Mm.
Mimi nikaangalia nje. So wakaona nawapotezea time because tulikuwa around 55.
Mm.
Sasa waje na audition tulikuwa
Eh, eh.
Ni wengi.
55.
Mm.
So bro fikiria jiite hata Sisal.
Mm.
Nikamwambia Makonge. So mimi nikasema Kiswahili. Terence akasema bas, Sisal Makonge.
Eh.
Nilienda kuitwa Sisal Makonge. So wewe ni Sisal Makonge.
Na yu. Mm.
So come kesho.
Mhm.
So 55 wakatoa say 25.
Mhm.
Kesho yake tukaenda say 20.
Mhm.
Tukachapa tena. Unajua sina jokes.
Hizi ndio mimi niko hizi jokes zenye unapiga ni gani eh?
Natoka.
Hii jokes nilikuwa nafikiria tu wamama tu wa Coast vile tu behave, watu wa Coast
Mhm.
Mm.
Mm.
vile wao kwa slow kwa stage.
Mm.
Mdemu wa Coast anaweza kuja stage pale.
Mm.
Anataka kupanda mat.
Mm.
Basi anakuja. Ni jokes za ufala hata huwezi cheka. Leo anakuja pale.
Sema, sema, sema. Hata tukikosa kucheka ni sawa, si ilipita.
Nilipiga tu joke ya ujinga tu. Eti, kuna dem fulani wa Coast unajua Walimu wetu kuwa na ujinga sana.
Mhm.
Yeye wamekuja mpaka pale stage.
Mhm.
So conductor akimwona anajua huyu aenda huyu.
Mhm.
Sister, ingia gari twende.
Mhm.
Ndio anakuja pale, wewe alikwambia anasafiri ni nani? Mimi ninakuja hapa kwanza nijue fare shilingi ngapi? 50, ingia kiti kimoja tu, bado mtu mmoja gari ndani. Ah, shilingi 50. Sasa kwa taarifa yako ndo naenda kuoga, nijipambe. Nijipike makeup alafu nirudi. Na nimemake sura yako. Nikija hapo uniambie shilingi 60 tutakosana.
But hiyo joke si mbaya.
Eh?
Si mbaya. Hiyo si joke mbaya.
Okay.
Iko fiti.
Kwa mcoast hawezi cheka because ni kitu wana experience daily.
Eh, eh, like it's a eh.
Yeah. So nilichapa hiyo joke nikaona jamaa ametingisha kichwa.
Mhm.
So round 2 kurudi sikuwa na joke.
Mhm. Mhm.
Sina kwanza hiyo day, the first day yenye tumeaudition. Kesho yake the first day hiyo usiku yake tulienda tukakata maji, tukachonga na wasee. Siku dozi. Wasee walikuja Wakenya. Oe, amka wewe mshenzi, amka.
Amka twende auditions bana.
Tuliambiwa unarudi huko.
So
Unafikiri tulisahau? Naambia nataka kulala. Hakuna, unalala nini? Wewe unataka kulala?
kwani niulize ase like Terence walikuwa wanapeana, like walikuwa wanaambia watu like ile tu openly, like hawa ndio wase wanakam kesho ama kulikuwa kunaendaje?
So ulikuwa unajua stand up comedy kwa direct injection.
Uh-huh.
So unachapa anakwambia on the spot, kesho unaweza rudi, ama anakwambia manzee haijaweza, next time.
Oh,
Next
Next
next time.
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 Also hawa wase wako wenye wako kwa dirisha wanaona tu, like wanaona.
Wanao walikuwa rada yangu mbaya. Juu walikuwa wanasema wewe wazaenda huko ukose kuongea, ujifanye bubu.
Tujifanye na wametoa thao saba.
Tunakupiga makonde sisi. Sasa ba manze.
Uko na thao saba yao.
So sikutaka kuwaangusha.
Eh,
So ile tumepiga sherehe.
Mhm.
Club fulani sitataja jina, tulipiga sherehe.
Mm.
So tunarudi mtaa ni asubuhi kitu kama saa 10 asubuhi, saa 9.
Mhm.
Sasa unajua wazi naenda kudozi. Sasa walitaka tu niende audition.
Mm.
Na mimi nimeenda audition.
Mm. Eh, nishafanya chenye walikuwa wanataka.
Mm.
Do yao tumetumia. Unajua ile tao 7 ilikuwa ni fair kunipeleka, yenye ilibaki tulikata waba nini.
Mm.
Sherehe sherehe ikaisha.
Ehe.
Asubuhi kama amekaa. Oe, tunaenda tena. Alisema urudi.
Na sasa hiyo uko na usingizi unataka kulala.
Niko na usingizi mzee. Bro, wacha ni dozi kidogo. Hakuna, unalala nini? Twende. Oe, hata sina joke. Tutakupatia sisi. Wewe tujua tusikia wewe.
Pesa yao haiwezi enda hivyo bure. Pesa yao haiwezi enda hivyo bure.
Ah, pesa jamaa, pesa yao iendeaje?
Na hiyo ni ngumu sana.
Wewe sasa unajua msanii sasa.
Mm.
Alafu jina umeshika mpaka jina. Sisal Makonge wewe.
Sasa Makonge.
Excuse me. So tulienda.
Mhm.
Ilibidi tu asa nipiga shower nini?
Mhm.
Sijakula hata chai.
Mm.
Si rasmi bado unajua tuko na zile manini zilibaki, matei zilibaki.
Mm. So ni shots shots tuingie.
Mm.
Kufungwa lock nini?
Mm.
Nilifika hapo nilikuwa mtu wa kwanza.
Mhm. So hii ni siku yenye mko watu 20.
Tuna 20.
Mhm.
Unajua mafala hata walisahau time. So ilikuwa 20 10 am.
Mhm.
Sisi saa 1:30 tuko hapo.
Ase thao saba yao haiwezi potea. Hii ni 7000.
Haiwezi.
Kuna mzee mmoja budake alikuwa na deal na hizi mambo za mafuta nini.
Mhm.
So alikuwa na do. Time hizo mahari hizi hali ndo zinaanza kutokea.
Mm. Mhm.
Mama alikuwa na hari ya budake. Ambia mimi afadhali budangu aniue leo lakini nikupeleke na hari ya wewe.
Lakini wewe uende audition. Man, hey, hiyo nayo ni bro.
Nikamwambia mazee, una riski.
Chaki.
Hakuna, na riski nini?
Hiyo nayo ni bro.
Nakupeleka na hari ya. Pesa back left ama hapa mbele ndo nisitoroke.
Kalishwa back left.
Wako rada yangu. Hao jamaa nyuma ni security. Tukaenda hiyo audition.
Mhm.
So kufika huko mzee, sina joke. Tumefika 7:30.
Mhm.
Gate imefungwa. So me I thought sasa hii ni excuse yako iko lakini wewe wasee, mbona kumefungwa nini?
Eh. Mm.
Lakini si ulisema leo jamaa.
Mm.
Ama sio? Ama tulisikia vibaya. Nikamwambia nyinyi mlisikia vibaya. Unajua mimi sitaki kujioni.
Na saa hiyo sa mlihave kuuliza like gateman ama
So ilibidi tumeinquire tukaamua hawa watu Saa 4. Nyinyi wale watu wa nini?
Eh.
Chachi saa 4.
Eh. Mhm.
Ah, tutangoja.
Wazee ni nani?
Washaanza. Nani uko na mairungi, tunachonga tu hapa tusubiri. Bro, ilibidi tumeketi hapo.
Mhm.
Chonga, kuna hapo madhauza machai nini.
Mhm.
Tutabe hapo tukakunywa chai. Tukaendelea kuchonga mpaka saa 4.
Mm.
Na the whole night hujalala.
Na
Sijalala.
Na una joke. Ase as at now anakupea jokes ama ni tu
Sina hii sina wana joke gani?
ni jaba tu.
Wao sasa wameaminia wewe. Kama ulipita audition ya jana, hii ya
We ya leo haiwezi
yeah, leo
leo,
kushinda.
utapita.
Mm.
wewe ndio msanii wewe.
Mhm.
Sasa niko pale. Chonga. Mimi nachonga, lakini nafikiria tu nitaambia nini pale?
Eh.
Jamaa nao wanisaidii na kitu.
Mhm.
Nikiulizwa shauri yako, kwani jana tulikusaidia sisi? Shauri yako. Lakini bora utuwakilishe.
Mhm.
Sasa ikafika saa 4, au kina Terence wakakaa. Sasa hiyo sasa Butita aliongezeka.
Obutita alikam.
Butita na Karisa wakakaa, walikuwa wamekaa na ndege.
Yeah.
So wakakaa kwa panel sasa ilikuwa big.
Mm. So leo like ndo wanachukua finalist sasa.
Juu ni last day eh.
Sasa wanafaa wachukue the best 5 ama the best 3.
Mhm.
Sina joke bro. Sina.
Sasa hii time yote ase mmekaa nao hapa hivi. Wewe unachonga, wao wanachonga. Wewe kwa kichwa chako unafikiria joke. Wao wanasema unajaribu kufikiria akili imeblock.
Hakuna tunakuja. Ay. Sasa unachonga bro, alafu kuna kitu unafikiria. Kwanza unaona life iko tu sawa. Baba tunachonga tao leo kwa gate hapa ya wasanii nini? We. Acha ifikie saa 4.
Mhm.
Jamaa ameingia nini? So kwanza unashtuka na hizo ni watu wewe hujai wa meet face to face, akina Karisi hujaona, akina Butita hujaona.
Umeona kwa TV.
Ndo hawa.
Mm.
Sema sasa itakuwaje?
Mhm.
Bro. Hawa sasa walipoingia walitisha list. Nani alikamua kwanza?
Wakapata Sisal Makonge.
Ni mimi pale kwa gate.
Sisal Makonge, the man, the myth, the legend.
Pale kwa gate.
Sisal Makonge. Wapi makofi ya msanii?
Sahii ana nini?
Sasa hiyo joke ni nani?
Sina. Hey.
Hakuna joke.
So kwenda pale nikamwambia wasi, mimi si nimeweka list number 2 3.
Mhm.
Nikamwambia hapana.
Mhm. Mm.
Wewe ndio kama kwanza.
So nani anakuambia hivyo? Like ni Butita ama Terence ama ni?
Walikuwa na msee fulani.
Oh.
So mazidi sina joke. Hapana.
Mm.
Hivyo hivyo.
Mhm.
Bro, nikaenda nilichapa joke ya wasanii.
Mhm.
Sijui ni God tu.
Mhm.
Sijui ilikujaje.
Mhm.
So audition pale bro, umekam sawa. Walirauka kaambia nilikuwa hapa 7 already ni joke. Wakaisha.
Hiyo ni joke.
Nani mcost?
Mhm.
Sino joke, I'm deep time, I'm deep time.
Ya,
Nikamwambia I was born in Nairobi, but sasa nimekuja kugrow huko.
Nimefika Mombasa. Mm.
Ndio maana uko na Nairobi.
Na
Nairobi.
7:30.
Mhm.
Wazee, I hope uta fight at least upate at least top 3. At least uko tu kwa hii show.
Eh. Mhm.
Usikam mapema na ukue hauna joke.
Hauko kwa show.
Mm.
Na sina joke saa hiyo.
Watu wanasema usikam ikuwe una joke na kumbe una
So
Na saa hiyo unajua
joke.
sina joke. Hey, nikamwambia
Mhm.
jaribu tu. Tutaona tu vile itakuwa.
Mm.
Wale jamaa bado wako.
Mabesti wako pale wanasema kijana anawakilisha mbaya.
Wameko mazee
Mm.
wamekuaminia.
wametoa macho.
Tuko hapa.
Hapa. Piga. So nikapiga joke tu ya wasanii.
Mhm.
Nikafikiria tu nikiwa tu hapo, nikamwambia unaona nyinyi mkisema tu Nairobi, mimi ndio kujibrand.
Mm.
Wasanii wenu in terms of musically wasanii wenu wanajua kujibrand.
Mhm.
Mm.
As compared to wasanii wa Mombasa.
Wa Mombasa.
Mm.
Kweli.
Na brand inaanza na
Jina.
Jina.
jina unaona msanii wa Nairobi anajiita Khaligraph Jones.
Mhm.
Oh, the Pizzo.
Mhm.
Yaani jina
Mm.
Mzito.
jina ni mzito.
Mm. Mhm.
Redsan.
Mhm.
Ukisikia jina unajua huyu ni msanii.
Mhm.
Manze huku kwetu. Huku Mombasa huku majina sisi hatuna.
Mhm.
Tunaimba sauti tunazo. Majina hatuna.
Mhm.
Kala moto kiumbe. Nikaona Amechekesha vichwa.
Wakasema hiyo.
Leo ndio nafikiria jina ya pili.
Hakuna.
Kidis the Jembe. Sasa washindwa huyu msanii. Jembe na muziki jamani inapelekana vipi?
Branding kidogo.
Branding. Mimi mwenyewe Sisal Makonge. Hata nikitokea stage anashindwa mganga ama ni msanii.
Juu Sisal ndio bado Makonge.
Sasa ndo Makonge. Unajua niko tu na hiyo joke moja. Sasa nikaona imeua. Akaniambia sasa next joke.
Mm.
Eh? Nikamwambia tuangalie basi collab pia. Collab ya Nairobi, msanii wa Nairobi na msanii wa Mombasa.
Mhm. Mhm.
Hakuna, na kama iko ni moja.
Mm.
Unajua kwa nini?
Mm.
Sema hatujui. Majina.
Mhm.
Octopizzo.
Mhm.
Octopizzo msanii wa Nairobi hawezi fanya collab na msanii wa Mombasa anaitwa Fisherman. Unajua kwa nini?
Mm.
Hatujui. So Octopizzo samaki. Fisherman mvuvi. Samaki kwa mvuvi atakimbia. Kana amechukua kalamu.
Nikasema kweli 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 kweli, hiyo iko sawa.
Eh.
Mm.
So kwa akili yangu nasema hawa si mimi nitoe joke tatu sina.
Mhm.
So tena akasema sawa bro. Tunashoot Thursday. Nyali Reef Hotel.
Mhm.
So utapatikana.
Mi niko.
Eh, obvious.
Mimi kupatikana.
Mimi nafanya nini jamani? Mimi ni wenu, munifinyange mnataka.
Mimi ni unifinyange.
I'm all yours. Sawa. So kesho utakam after hivi
Mhm.
kubrush brush kidogo, then utakata rice.
Mm. Mhm.
Inaitwa open mic.
Ehe.
Sijui hata open mic ni nini.
Ni mtu.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Wachukua akili yangu, wataniona hawa.
Mhm.
So nikatoka hapo. Hapo kurudi. Wale jamaa, buda, sijai Ilikuwa nikaa nini, nikaa wasi wametoka kuwin magold Olympic.
Eh.
So hii gari ilikuwa na hii nini hapa juu inaitwa sunroof.
Sunroof, eh.
Sunroof.
Jamaa nilipandisha hapo juu. Wewe sasa kutoka hapa mpaka mtaani.
Mpaka mtaani.
Wewe utasimama kichwa chako.
Juu ya kupita tu audition.
Kuwakilisha.
Juu ya kupita audition.
Buda makelele.
Mhm.
Yeah. Mpaka mtaani.
Mhm.
Nikamwambia sasa jamaa, si mnaweza niachilia ndio nilale. Wazaenda walala.
Mhm.
Lakini kesho.
Lakini kesho huyu Wahari amesema ataiba hii gari mpaka ile siku utapenya.
Afadhali wakosane na budake.
Sasa huyo Haria naye budake aliposikia nilipelekwa audition.
Mm. Audition. Mm.
Audition.
Mm.
Yule. Yule achekesha nani sasa?
Mm.
Tumeenda ni hatari yule.
Mm.
Basi hata nilikuwa na kesi imeisha.
Imeisha.
So budake alitoa gari zingine mbili. Sasa wana unajua meli.
Wakakupeleka
Sasa wako na meli, wana on meli. So hii meli uletanga mafuta.
shit.
Wanauzia hizi matotal, Shell, mafuta.
Mm.
Oh, unaongelea like mafuta hii. Mimi nadhani unaongelea kupika. Hii.
Ai, angalia huyu. Unaona fikiria
Nafikiria Arimis.
mafuta hii fuel.
Surely.
Wow.
Sasa walikuwa na do.
Enye hiyo nayo ni pesa bro.
So budaka alitoa noa mbili.
Enye hao sasa ndo wako mafutani.
Wako mafutani sasa.
Wako mafutani.
Buda.
So buda yake akawapea gari mbili.
Noa mbili na hiyo Harrier.
Na hiyo hari.
Eventually huyo mzee alipewa hiyo Harrier.
Bro.
Mpaka leo nikimpigia naambia, buda kama si wewe ningepewa bana hii gari.
Manze walai, manze walai. Walai.
Ni buda yake ni ile design ya anajua kijana yake.
Mm.
Mm.
Alafu buda yake ni wale Waarabu wa mosque sana.
Mm-hmm.
So unajua kijana yake ni mtu mademu nini nini. So unajua, gari yangu ushaitia nuksi, najua wewe na mademu hapa mlishafanya mambo yenu. Sasa hii gari silitaki tena mimi.
Na siwezi tumia hiyo gari sasa. Chukua enda nayo.
So mzee alipewa hiyo Harrier hiyo. So to cut the long story short, tukaenda sasa
Mm-hmm. Sasa hiyo siku ya show sasa, siku ya open mic, Reef, inaitwa Nyali Reef.
we are show. Nyali Reef Hotel.
Ehe. Mhm.
Buda jamaa ametoa do. Kwanza mnunulieni nguo.
Mhm.
Tukie pale. Kwa napenda kuvaa short sana.
Niliona hiyo ndio ulikuwa na short.
Cheki.
Hiyo performance ulikuwa na short.
Bas. Mnunulieni nguo, situaibishe bana.
Mhm.
Toa pesa. Sasa unajua pale mimi Mimi niko tu napangwa.
Mhm.
Madhangu sijamwambia kitu.
Wait, hii time yote what?
Hajui kitu.
Hakuna mtu anajua.
Na after hata ushabebwa juu ya hari iko na sunroof, bro.
Hakuna mtu anajua home. Yaani kusikia sawa najuaga simu ya watu tunakuwa vituko.
Oh, madhe anasema tu hii ni stand tu yenyu ni nini?
Wale washakula vitu zao.
Oh, eh.
Kaida yao wakilewa wanakuaga hivyo.
Eh. Eh.
Sasa si imefika.
Mhm.
Huyu mzee ametoa noa mbili.
Mhm.
Hadi pelekwa. Buda. Sana kwa kweli si mchezo. Unajua hiyo audition ilikuwa na mtu kama walikuwa wengi, walikuwa 5.
Sasa ni Butita, Terence na hao wengine.
Na marehemu nani alikaa alikuja huyo alidedingi ayeya.
Otuol. Ayeya. Mhm.
Sunday ya performance. So mic check. Napewa mic pale, unajiintroduce nini, wanakupima before sound audience ingie nini.
Mhm.
So unachapa ile joke ukiwa sasa kwa stage.
Mm.
Mm.
Waone venye itatoka.
Eh.
Buda. Alafu ilikuwa imechrome, ulikuwa unaangalia hizi vitu alafu una imagine hizi vitu zitajaa wasee.
Najua ulikuwa una feel nervous.
Wase.
Bro. So okay, nikachapa hiyo rehearsal ya sound nini kwa fiti.
Mhm.
So ikakuwa ni anaitwa nani mzee? Wasee wa Nairobi sasa wameanza kukuja.
Mhm.
Sleepy.
Mhm.
Sleepy sasa ndo alikuwa ana nini? Ndo alikuwa anatu welcome kwa stage.
Eh. Yeye ni kaa MC sasa.
See. Bro.
Hujaisikia venye ulisikia hiyo siku.
Unajua mimi ndo wa kwanza. Sasa uzuri wa Sleepy akinyanga stage alikuwa hatoki haraka.
Mm.
Piga story nini nini. Alikuwa na shake mzee. Ni coast. Unakupesa hapa kwa na joto lakini nasikia baridi nyingine sijaisikia. Butterflies.
Tumbo imejaa maji.
Tumbo imejaa maji, imejaa kila kitu.
Mm.
Gas, maji, nini. Unasikia kwenda kunyora, unasikia
Mm.
Oh. So akapiga puzi puzi yake 1 2 3, haya. Put your hands together.
For the one and only
The one and only.
Sisal
Sisal
You,
Makonge.
Makonge.
hey, your very own talented.
Eh. Eh.
He's so funny. Ninasema funny, funny.
Funny. Unasikia funny, nani funny?
Mimi ni funny.
Nani mfani hapa?
He's so funny. Hey, hey, this guy is going to crack your ribs. Wow. Hiyo introduction peke yake nilipanic.
Juu unashindwa hizi ni ribs za nani naenda kucrack.
Eh,
Huyu jamaa sangeniita tu, oya, come.
Kama.
Chocha zote.
Mhm.
Bro, panda hiyo stage. Alafu sasa unajua watu hawakujui.
Eh.
Na Wakenya wanakufala kama hawakujui.
Wa,
Kuna hii kiuka hapa mbele.
eh. Nilisikianga Wayoya akisema eti wao kuna wenye wakamkuwatch show, wamekamkuwatch show ile intentionally wanasema sasa tuchekeshe. Tuchekeshe sasa. Tuchekeshe.
Alafu kuna wale ukamcoach show, they have somebody in mind. Kuna mtu
eh.
Eh.
amekam show nataka coach MC Tricky.
Eh.
Nimekam show nataka coach Mamito, nimekam show nataka coach.
Mm.
Jesse.
Eh.
Eh.
Unaona?
Mm.
Sasa wewe ndio huyu unakuja, no one knows you, hata wewe mwenyewe hujijui.
Eh.
Umeitwa.
Hata mwenyewe hujijui.
Maji.
Mhm.
Bro, pesa jina yako. Joke hakuna.
Na umekuwa ukirehearse?
Yaani nimekuwa nikichonga na nikikata waba mbaya sana.
Mhm.
Bro. Ndio mimi huyu stage ndio hii. Imejaa watu walikuwa wengi mazee. So kitu ilitupanikisha kwanza, tunakuwa na tudem tunakaa hapa mbele. Tuna tabia mbaya huku tudem tunakaa hapa. Turembo mazee tumekaa hapo. Hey, simama hapo.
Mhm. Mhm.
Blank. Sijui aliokoa. Sema, huyu jamaa anakuanga hivyo. Ndio ameanza hivyo.
Juja. Hadi anakuanga hivyo.
Sasa hiyo ndio joke yake ya kwanza wasee. Mnafaa mcheke hapo.
Aju.
Sasa nimesimama hakuna kitu nakumbuka. Sijui nilitoanga gani. Nilikuwa nimepewa mbili kwa audition. Hizo nilichapanga mbili kwa audition.
Mm.
Mhm.
So nilikuwa nichape hizo.
Mm.
Sikuchapa hiyo. Nilichapa kitu tofauti yenye hata sikumbukangi mpaka leo. Na ikaua.
Hii time yote yenye uko hapo umenyamaza, crowd iko aje?
Sasa matusi.
Like crowd, unajua sasa kuna ile yenye either crowd iko silent ama
Silent, eh.
Silent mabasi.
wako tu out of focus, like wanaanza kuongea ongea nini nini, unaona?
Mm.
My friend, kama kuna crowd mbaya ya Coast. Mama ashasimama. Wewe utatuongelesha, utatuangalia wewe. Eh? Ongea mshenzi wewe, mpumbavu.
Walai.
Hatukujui unatuangalia, unatuangalia nini? Ongea. Machozi iko hapa. So nikapiga joke fulani. Joke fulani nikanikumbuka. Au madha alikuwa hapo, alikuwa madha mtaa fulani kwa Kisauni. Piga joke hiyo mtaa. So ikakuwa na nini na madha, na converse na madha.
Eh.
Juu kuna madha alisimama hapo na mouth.
Mm.
Ah, wewe wasema nini wewe? Nyamaza, pumbavu wewe.
Walai.
So nikawa namchongoa.
Mhm.
Nikawa naua.
Mm.
Kumbe audience pia imechonga na madha.
Oh, so ikakuwa
So wanacheka. Sasa ndio ilinijenga. From there nikaamua
ukapiga saa ile ingine ama
Mm.
ndio sasa nikakumbuka moja hiyo wasanii, nikachapa nikaua.
ehe. Mhm.
Nikatoka stage. So kutoka stage, makofi makofi nini. Sasa akaniambia, bro, unafaa kuja Nairobi kani. Unafaa kuja Carnival.
So ni Terence anakuambia hivyo. Mhm.
Nikaenda Nairobi. So nikakaa Nairobi sasa.
Mhm.
Hapo nikachapa Nairobi, ujue Nairobi nakaa. Huyo mzee alikuwa anakuja kustay kwake kuja hapa ni KDF. Ilikuwa niendewe barracks, kwa ni Lang'ata.
Mhm. Mhm.
So nimekaa hapo mzee amezima simu.
Na umekaa mkukaa kwake.
Niko Kabana sasa hiyo. Nipigia, "Oi bro, niko Kabana." Nilitext niko Kabana sasa haku reply. Piga simu mteja.
Shit.
Nikasema kwisha mimi.
Unajua hivi ndo naingia kwa street roho safi.
Ah, kwisha mimi jamani hapa.
Sasa.
Hivi naingia kwa street.
Ah, ya, hapa ndio kwa chokora.
Mhm.
So nili scroll scroll phone nikaona namba ya msee fulani tulikuwa tukiwa chop naye high school, nikaona namba yake nikampigia, "Ni aje bro, mazee.
Mhm.
Nilikuwa nakaa Nairobi, kuna best yangu fulani alikuwa ni host KDF.
Mhm.
Lakini jamaa bana
Labda wako wameenda Somalia.
ama labda ako busy nini.
Labda ako busy ana shoot.
So unaweza nipeleka hiyo barracks.
Ana shoot. Eh.
Jamaa akaniambia, mpumbavu wewe. Barracks, wewe unafikiri barracks bado unaenda tu.
Eh, fuck.
Fikiria kitu kingine bro, lakini barracks zi.
Mm.
Hapa si ukuje tu tukuhost. Huyu jamaa akawa anastay Utawala.
Yeah. Manze akakuokolea.
Akaniokolea. Jamaa naye alikuwa ni mtu mademu mzee. Kona pita nao kagasia.
Sasa hii time unalala wapi akikuhost?
Eh.
Hiyo day na kamko wake akona mademu wawili.
Mhm.
Ati.
So kuna mtu lazima atoke kwa ama demu wawili
Kufika
Ama utapewa mmoja.
ama kulienda.
huyu mzee amaanisha mademu wawili at once.
Ama utawajoin.
Walai.
Alikuwa mnoma. Kata uchiki tu anajua kitu na mali. Ndio siwezi taja jina, alikuwa hatari mzee.
Ati alikuwa mnoma. Mm. Mm.
So mzee ndo alikama akaniambia uko Kabana sasa, shukia hapo.
Mhm.
Chukua nduthi, ulete sijui hadi Taj Mall. Taj Mall, chukua mat hadi Airways Utawala. Changamka. Ujue sijai hata Utawala.
Mhm.
Yeah, so nikachukua nduthi hivyo nikafika.
Venye tu alikupea directions kafika.
Nikafika ule akufika hivi. Mzee kwanza hata amebleki, akawa mademu wawili huku na huku, huyu demu ako na shisha, huku mwingine anaseti kiforeign.
Mhm.
Nikasema mimi kwisha. Post nimepale wase wa jaba na tei.
Hapa nimekuja.
Hapa
Hapa sasa huyu ananionyesha mpaka wasichana.
God, bana. God uko na plan gani na mimi?
Mhm.
Hawa amebleki wale mademu na wewe ni nani?
Mm.
Ah, wewe jikate. Yeye hatukujui. Nimebonga na mzee kwa simu sasa hivi. Mazee. Si mzee anaitwa fulani fulani.
Mm.
Nimebonga naye mazee kwa simu.
Wanakuwa nani?
Ai, wewe toa ufala.
Nani? Washindwa nani?
Unajua sasa saa ngapi? Inaelekea midnight.
Mm. Eh, hauna place eti unaweza nini?
Mazee.
Unaweza enda.
Mimi tu nimetoka nikakaa hapo nje na kiateka hadi kwa best, inabidi sasa utarudi.
Fuck.
Mm.
Mpaka sasa mzee amke ndio amebleki.
Lazima yeye tu ndio anakuokoa kwa hii ngori.
So mzee aliamka ngapi? Ngware masubuhi ndo anaamka.
Alisahau kali aliongeanga na mimi nini. So aliamka kitu ya kwanza alikuwa anakaa sijui alikuwa anakaa binary kwa shop.
Akakupata hapo nje.
Ah!
So ulikuwa hapo nje like umekaa na bag yako na vitu zako.
Kwa gate. Yuki ataka pia aliniacha akajipa shughuli. Akaniambia akaniambia wakosi.
Pia yako na wife, kwani unataka? Pia yako na bibi, hawezi taka kukalisha hapo ni Mkisii.
Na ni Mkisii. Akaniambia ake Mungu mmoja ile mambo nimesikia na wakosi. Ah, siwezi. Siwezi. Siwezi kuruhusu lale kwako.
Abantu ba Mombasa.
Ah, siwezi.
Abantu ba Mombasa. Ah, naangire pi.
Akaniambia hapana. Hapa naweza kuwa naongea na chini. Ah, Mungu mmoja siwezi jua ni binadamu hapa. Aliacha tu kwa gate. Akatoka. Ah! Wewe unafanya nini hapa? Nikamwambia bro, ulifanyaje hivyo?
Eh, jo. Na tulikuwa tushabonga.
Ah, ndo anakumbuka sasa.
Mm.
Mhm.
Tuleta leo na haraka sasa ingia ingia, nikaingia. Kuingia sasa ale mahindi. Elimu kwa tete. Niliishi maisha ngumu kwa hiyo keja. Kakaa tu hapo, kangoja Tuesday nikaenda audition.
Mhm.
Hapo audition nilianza na kitu inaitwa Think I'm Funny. So nikadu I Think I'm Funny, nikadu open mic.
Mhm. Mhm.
Na nikachapa show moja ya Churchill Raw. Unaona? So hapo jina unajua nime maintain sasa ni
Mm. Sisal Makonge.
Sisal Makonge.
Makonge.
Mm.
So from hapo nikakuwa na mabeshte nini, so ile audience ya ilikuwa na Kamkani kulikuwa na pia makosta hapo.
Mm. Mhm.
So mother fulani mkost alikuwa na mtoi wake anatoka majuu anakam naye.
Mhm. Mm.
Akaniambia, hey, by the way, sisi ni wakost na mtoto wetu anakaa, unaweza kuwa MC kwa kaambia, hey, hiyo MC naweza.
Mm. Kwa harusi. Mm.
Sijai do MC ama nini.
But ukasema hii iende.
Naweza stand comedian MC
Naweza hii.
Mm.
Mm.
ni kuongea tu na watu wa jibaba.
Mm.
Eh.
So from there ndo nikaongeza hiyo Sisal Makonge, nikaweka MC Sisal Makonge.
MC Sisal Makonge. Hii ni title sasa.
Hiyo ni branding.
Hii ni brand hii. Hii ni brand.
Unaona tu ni branding. Jina mbovu huku lakini MC.
Eh. Lakini MC wacha.
Yeah, so from there nikaanza MC Sisal Makonge.
Mhm.
Kaanza kuchapa sama stand up comedy. From there nikapata job ya radio. Baada sikukaa sana, niliduka show 3 4.
Mhm. Mm.
After Churchill Raw ndo nikaenda nikapata job ya radio Coast. Tena nikachapa hiyo job 1 year. Nikarudi saa kikaumana huko. Hiyo radio ilibaiwa na mdosi fulani. Huyo mdosi akamna wasi wake from Nairobi.
True. All the time, wewe ufanye hivyo. Anytime wakati kuna change of ownership kidogo.
Mm.
Ngori.
Mhm.
Radio tu futo ufala. Hiyo radio ilikuwa
Hiyo radio ilikuwa na show ya asubuhi, jioni ama?
asubuhi.
Mhm.
So mi ni co-presenter tu pale kuchachisha tu.
Mm.
Msee atoe topic uweke joke nini nini.
Mm.
Ufala ufala tu.
Mm.
So mimi nimerauka asubuhi, kuna uoga ile ujinga ya clock.
Mhm.
Sa radio ufutuangi uambiwangi ati, hey bro, sasa we've seen your services are no longer needed.
Mm.
So we really regret to tell you this, but we just have to tell you this that we don't need you anymore.
Mhm. Mhm.
Uambiwangi hiyo.
Mhm.
Ama utumiwangi hata email ama barua ama nini.
Mm.
So unakujanga asubuhi, unadunganga hii kidole yako pale.
Mhm.
Ilikuwa ni kadi. Ulikuwa unadunga kadi, alafu ndani ndio ingie studio lazima uweke kidole.
Mm. Kidole.
So nikuja kadi yangu pale nikadunga, kaniambia denied access.
Hiyo ndio version ya kuvutwa.
Wapi?
Denied access. Unashindwa.
Naangalia masaa nafaa kwa studio.
Mm. Show inaanza bana, wewe bana, fungua.
Sio inaanza. Wote anajua everything, alishaambiwa kila kitu.
Mm. Nakuambii na umemsalimia kwa gate.
Ako hapo kwa mlango.
Mm.
Kuna wa gate, kuna kwa mlango.
Mm. Ehe.
So ananipimia. Nikamwambia, Oti, hii kadi yangu
Mm. Hii kadi yangu iko na shida.
naeka hapa, naona jina ingine nasema denied access, sio jina yangu.
Jina yangu si denied access.
Mimi Maxwell. Nikamwambia, jaribu tu. Hizi zimetengenezwa na binadamu.
Makosa hufanyika.
Maybe net, nini? Net kwa hii kadi.
Mm.
Kadunga tena.
Access. So nikatry kugonga gonga, naambia mazee nafaa kuwa
Ndani.
Ndani.
mazee. So inafaa kuanza like in the next 1 hour.
Mm. Mm.
Nafaa ni rehearse nini nijue topics.
Mprep nini nini.
He. So walikuwa wawili. So huyu mdemu alishindwa kujizuia.
Mhm.
Huyu mdemu ako side ya mademu.
Mhm.
So mademu wakija wanatunga kadi zao hii side ya.
Oh, oh, mandume side.
So anacheka huyu mdemu.
Mm.
Anaambia si mwambie ukweli wewe. Hai.
So anaambia Otia kuambia kweli.
Si ni mwanaume. Mwanaume anaambiwanga kitu. Acha ng'ang'ane ni mwanaume. Ndio mdemu akaniambia, sasa
Mm.
kwani hujaambiwa wewe?
Unashinda nini?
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 Mm.
Ai. Haukupigiwa simu ya nini?
Na nani?
Kuna nini?
Oneni vile mazee tuingia hapo ndani.
Mm.
Akaniambia, we, wacha tu niwashe redio usikie kitu inaendelea. Bro, nilisha replacewa, kuna msee already ako on air.
As wewe uko hapa uko denied access.
Na time haijafika.
Na kuna msee akuonea.
Ndo jamani vile anapenda hiyo kazi.
Eh, kuisha.
Anaona sio mwenye anaongea hapo, amekureplace. Umekuwa replaced. So du aje na kwa receptionist akwambie vile kumeenda. Kwenda huko pia nilipewa barua nyingine mrefu. Namweka kizungu mingi ya upuzi.
Imeandikwa kizungu mingi.
So hiyo maze ndo nilifutwanga. So kufutwa nikakam naye sasa. Full force.
Ukasema sasa mi
Watanitambua.
Mm.
Hii radio wataniita.
wataniita tena. Wataniita tena.
We, so kurudi hivi stand up comedy nayo ikakuwa imeanza kwenda hivi hivi. So unajua stand up comedy ina consistency.
Ili true, true, true.
Eh.
So nimerudi hivi nikaa sana, nimekuja tena kuanza.
Mhm. Ah, yeah.
So kuja hivi kakataa.
Mhm.
Kabisa sasa niduaje? Acha niingie shule. Nikaingia shule nika do nini? Film production.
Mhm.
Mhm.
Sasa vitu nasomea huko pia niona ni vitu najua, nimeanza kwenda to set ka extra nini. Chuo pia nilikuwa inanibo.
Ukaachana naye.
Ukaachana.
Full time actor. We. Maisha ilinyorosha.
Nairobi ikakuita meeting.
Ilinyorosha. But I thank God, I thank God. I thank God. Vitu zilianza kwenda fiti, anza kuitwa tu role mpaka sasa hivi tunaitwa tu role kidogo, I thank God. Tuko na hopes. Yeah, mambo itakuwa fiti.
Sasa after hiyo nini stand up comedy kwenda hivi hivi ulirudi tena ama uliachana nayo kabisa?
Stand comedy nilichorea.
Ukaamua tu manzee hiyo imekuwa true.
Hii kitu ni noma.
Mm.
Hii kitu ni noma. Okay, kuna ka story hapa. Kuna show tuliendanga Kakamega. Ndio ilifanya nikaacha kabisa.
Mhm. Mm.
I think kwa time ya corona. After corona, tulienda show fulani Kakamega.
Mm.
Bro, tukafanywa ile kitu mzee.
Mm.
Ya show kufika, huyu jamaa promoter akatoroka.
Hii ni Churchill.
Ai.
Asi Churchill sasa ni mzee tu
Mm. Aligather ma
Eh.
gala ma comedians, so tukaenda.
comedians nini nini.
Huyu mzee after nimerudi nilikuja nikadu Kenya Kona, Kenya Kona, Kenya Kona.
Kenya kona ya.
So Kenya Kona nilionea hapo. Ndo kana, si tunaweza organize show Kakamega.
Mhm.
So we went to Kakamega.
Mm. Mhm.
Promoter akaipa mzee na do na nini na nini.
Akahepa.
So
So uko catch hauna do.
na do kule kwa room haijalipwa.
Mm.
So mzee aliambia wase, hao jamaa nitawalipa juu wameingia usiku, wacheni walale.
Shit. Nitawalipa wakamu nini. Mm.
So I think I paid half, hiyo half ingine alikuwa amalizie something like that. So hey, huyu jamaa akahepa na do. Tukaachwa stranded mzee.
Sasa hiyo mlikuwa ma comedians
Kadhaa
Mm, upcoming.
upcoming kadhaa.
tulikuwa na Kukudenja.
Mhm.
Kudenja tulikuwa na mwingine ma underground ground, kuna best yangu fulani anaitwa Marcus Original, tulikuwa na madam fulani anaitwa Zuleka Walalo. Ni
Mm.
Mhm.
mtoto za Kisomali.
Mm.
So mimi amehepa mzee.
Promoter amehepa.
Wote amehepa.
Mhm.
Mtu wa sound alikuwa mtu wa kwanza. Akasema ngoma.
Mm.
Hey, yalipwa.
So unajua tuko club ilikuwa inaitwa nini? Kwetamu inaitwaje? But iko sawa karibu na Bukhungu Stadium.
Mhm.
Walevi msee wamechachisha. We bwana weka muziki bwana ni nini?
Walunje wanashangaa ni nini inaendelea hapa.
Sasa ndio akasema sijalipwa. Sijalipwa, ukinilipa nitawasha muziki. Sijalipwa. Jamaa lights na iko na hivyo.
Akazima lights.
Mm.
Aya, wale wasee walikuwa wameko stage nini na wao, hata si wote tubebe vitu zetu tuende.
Wakabomoa stage.
MC akanyang'anywa mic.
Ikaisha.
Bro, tuliachwa Kakamega. Nilikujanga Nairobi na gari ya hii Hearse.
Wa.
Kuna hiyo gari usicheke, it's very comfortable, my friend.
It's comfortable. Ukiwa uhai. Kama uko uhai.
Ah, it's comfortable ukiwa solo.
Ukiwa solo.
Ah, hao sasa walikataa. Nikaona sasa.
Ulifikaje kuambia huyu mtu wa ass? Cheki bro. Najua umesha drop maiti. Naomba unirudishako Nairobi.
Sasa ilikuwa hivi. Haikuwa rahisi. Tumetoka kwa hiyo ambayo alikuwa tunafaa kuperform. Kwanza tulianza kufukuzwa huko. So kabisa manzee mguu ikusaidie. Tumekaa huku Bukhungu tukatokea hapo kuna ka stage fulani ka petrol station. So hiyo hearse ilikuwa imekuja ku refill.
Kurifi, aha.
Mm.
Sema hii hearse hii inakaa Nairobi. Kapata huyo msee nikamwambia, gari.
Hii maiti inakaa ya kuletwa. Hii ni maiti ya kuletwa.
Hata kama sijakufa lakini still mimi ni marehemu mtarajiwa.
Wacha ni experience. Ni marehemu mtarajiwa.
Wacha ni rehearse. Wacha ni rehearse. Nikaenda. Nikamwambia bro, si wanaume.
Hiyo ndio statement ya kwanza.
Statement inakuanga mwanaume akianza na hiyo ako na shida.
Hakuna walai.
Na amefika mwisho. Ambia sisi ni wanaume. Na shida ni za wanaume. Ni ngumu. Mademu wanataka kupitia shida zao, huwezi compare na zetu. Na wewe ni mwanaume mwenzangu unanielewa. Mimi ni msanii. Vile unaniona hapa.
Oh, hiyo ya wedding msanii. Niko sure alisikia hivyo akachoka kwanza akasema, wasanii,
Alikuwa na smoke. Aliidimu kwanza. Unajua sasa mimi si ni msanii mkubwa upcoming. Na huyu msee obviously introduce kama msanii kwa mtu new ana expect kama amekuona. Niangalia kwa fegi yake akikanyaga akaniambia, wewe ni msanii wa wapi? Nikamwambia mambo mingi.
Ukampigia backstory yako yote.
Sasa
Ukamwambia venye nilikuwa.
Hiyo lazima.
nilicut short ndio. Unajua aim yangu ni hii gari.
Manze.
So nilikaa kuicut short nikamwambia, mimi ni comedy. Stand up comedy ndio nini hiyo? Nikamwambia
Churchill.
wewe sijawahi kuona. Ati hapana.
Churchill gani?
Hapana. Ingawa unataka kufanana na Hamo lakini hapana. Lakini hakuwagi mfupi pia. Unajua nilikuwa na kiafro. Hapana. Wewe sema ukweli. Na kama wewe ni mwizi, niko na rungu pale ya Masai. So nikamwambia bro, mimi bana nikamshow hapa na issue ime backfire.
Manze.
Vile unaniona hivi, mbele nyuma sina kitu. Hiyo dono nilikuwa na expect nikilipwa hapo ni so 1 2 3.
Walai.
But promoter akaniambia. So wewe unataka kuniibia hii gari. Gari ya matanga, si ndio?
Nataka kuiba gari ya matanga.
Gari ya matanga unataka kwenda kufanyia nini? Nikamwambia sitaki kuiba gari. Mimi si mwizi. Chukua simu yangu, kaa nayo mpaka tufika Nairobi nipatie. Hapana. Wewe hapana. Hivi sasa mmeanza system mpya ya kuibia watu.
Tumeanza system.
Tulisumbuana nao msee. Nikamwambia mimi wewe sasa mimi sitakwambia nini.
Mimi nishakwambia ukweli yangu yote.
Mm.
So wewe kama unaona haiwezi sawa.
So mimi kaanza kuishia, jamaa kaniita. Ambaye mka. Nataka nikuamini lakini niko na kawasiwasi. Hii gari si yangu, ya wenyewe.
Ukiiba.
Uko na mpango. Kama uko na njaa bro, niambie. Mimi kukupea 500 kule si kitu gumu. Naomba nataka tu kufika Nairobi. Angalia gari, akaniambia sasa utakaa wapi? Tunaenda kuchukua jamaa pale mbele.
Pale mbele.
Pale mbele.
Anaenda kuchukua jamaa like mwili ama
Wakae wawili, kuna jamaa so si kiti na wakae wawili hapa mbele.
Mm.
Nyuma sasa si
ni mwenda
Mm.
ni place kwenda zake.
zake. Nyuma ni ya mwenda zake.
Anaweza utakaa wapi?
Ukamwambia mimi hata hapo kwa mwenda zake niko busy.
Unaona hiyo nafasi iko hapo ni kubwa.
Ah,
Naweza jilala tu hapo tu comfortable, bora nifike Nairobi.
Mm. Mm.
Sasa unajua gari ikienda hauna mahali ya kushikilia, utakuwa unaruka ruka.
Eh.
Nikamwambia kuruka ruka tu hivyo na bora gari inasonga.
Mm. Mi niko sawa. Manze mi niko fiti.
bora nifike.
At first nilikuwa akili yangu niliona ni rahisi. But huyu mzee aliniambia okay, ni sawa lakini wewe haya, unajua gari inaendanga, hakuna kusimama.
Mm. True. Eh, has nayo kusonga.
Ni kusonga kusonga. Buda akanibeba kwa hiyo hearse. We. Sasa uko nafanya kusudi. Sasa unajua umepewa lift pia huwezi anza kumgongea. Huku naumia. Hakuna.
Mm.
Sasa hiyo road ya Kisumu ndio ilikuwa inatengenezwa. Tutoka junction ya Kisumu ndio tukuje tutoke marodi za huko.
Mm.
Nini Kapsabet sijui wapi.
Eh, eh.
Ndio tutoke Eldoret.
Mm.
Hiyo road ilikuwa sana ile road mbovu na kaa shamba hata si road. Bro, nilikaiona. Tulikuwa naenda huku. Huku. Zuri gari inasonga.
Mm.
Nilifika Nairobi. Yo, mgongo. Hey.
So hii time unabebwa, okay, uko ndani ya hearse, hakuna kitu ya kushikilia.
Kuna
Uko hivi like uko aje?
mimi si niliingia nikakaa hivi.
Amelala.
Kalala. Gari inasonga bora nifike.
So ukafika Nairobi
Nilifika Nairobi mzee.
ukiwa umechoka mbaya sana.
Nimechoka kwanza nilishikwa na pneumonia, kufika pneumonia, baridi. Alafu hata sijui ziliponaga aje hizi ribs.
Mm.
Kozi kugongwa gongwa ndani ya
Eh.
Nilikuwa siwezi keti hivi.
gari manze.
Nilikuwa nikienda mahali nikiketi nakaa hivi. Unaona?
Na una feel uchungu mbaya.
Mbaya sana, sikuenda usiku. Bado kuna God.
Wallahi.
Niliponaga tu hivyo miraculously.
Mm.
Mtu asiwahi sema hakuna God.
Mm.
Hakuna.
Wewe naye journey yako imekuwa na God all through.
Mimi naweza sema ni God. God, mabeshte. Mabeshte wale wamekuwa wakinipush sana.
Facts, facts. Yeah. 'Cause kasi mabeshte we unge nini? Unge
Singewahi.
Eh.
explore like talent yako to the fullest.
Singewahi jua.
Na sasa hii time yenye unapitia ngori uliwahi wa call ukawashow mazee.
Mm.
They are very supportive.
Hadi sahi.
Unajua wasee ni wale wasee. So unajua tu coast wasee. Nini bwana ndugu yangu ako Dubai. Sasa natafuta kazi ya nini? Nataka pesa nampigia timu 10,000, 10,000 bana, nyumba silipi.
Mm.
Nachonga mogoka wangu hapa, Ushaona?
Mm.
Mm.
Nitaka kota shilingi 100, shilingi 200.
Ngoja kuota Mombasa ni so.
Maji.
Buda, pombe ni mingi, kuna mapombe mingi za
Ni hizo za keg.
Coast bar.
So, oh, wow.
kuna mnazi.
Mm-hmm.
Kuna kota hizi za kuna kota, wapi kota nini?
Oh, si kuota ni kota.
Costa
Koti ya Chrome.
Mimi nafikiri ni kota hii.
Costa kunanga keg.
Hakuna kitu, hakuna cost.
Oh.
Ndio zinaingia.
Oh, so hii kota ni pombe tu fulani inaitwa kota. Oh, si kuota.
Costa.
Pombe tu fulani. Unaona?
Juu ningeshangaa. Okay.
So hawa wasee tu they live their life.
Mm.
Wao ni kwa sababu kujibamba tu, yani hawana kitu wanafanyaga hao. Kurelax tu, sherehe, si nyumba iko,
Mm.
Mm.
ni ndugu yako ako Dubai anakutumia do,
Ana stress.
hana stress. So ni wasee pia they are very supportive. Nilikuwa nikiwapigia hivi, jamaa sasa huku kumeumana nini? Haina tatizo. Unaona vile tuleka mkutano kwa kupeleka audition, wacha tuweke kikao tena.
Mm.
Mm.
Man, like, na uko na my friends, bro.
Wow.
Men, na, wamekuwa kwa
Support.
They are so supportive.
journey yako for that long, manze.
Mm.
Eh.
As much as ni watu wanatumia drugs, but ni watu wakuwa na demu, ni
Ni wa true.
Yeah.
Ni wa true, ni wa true, ni wa true.
true, ni true mbaya, true.
Na hiyo ndio ya maana.
Mm.
Hata wao keja yangu ya kwanza Nairobi wao ndo nililipianga. Kwa huyo mzee so kwa ni mzee wa mademu. So kwa anaweza demu azampigia na come sleep over. Anaangalia.
Ajua unapigwa exile.
Umeshamwona kama Over.
Mm. Mm.
So unajua simu hii anaongelesha. Demu ashamwambia na come sleep over kwa simu, so amesikia.
Mm.
Mm.
So ana repeat ndio nisikie.
Ndo usikie.
Mm.
So hiyo message mimi napewa, alafu ananiangalia. So, haina noma babe, we come. We come.
Mm.
Ah, na si yule kuzo. Ah, kuzo wangu hana noma. Yeah, so yeah, huyu msee akanifukuza. So he kicked me out, akaniambia, "Hey, toka bro, demu amekuja alafu unaniambia nini wewe?
Yeah.
Ai, wewe toka."
Mm.
Saa 6 usiku.
Wow.
Man.
So nipigia leo mbogi yangu wakachanga.
Hata angengoja asubuhi.
Eh, bana.
Hata wewe pia bro. Usijifanye Christ hapa.
Azizi, like kuna tu level of tu like ile decency tu, hata kama si nini, hata kama ndio dem amekam, but kuna tu level of decency.
Ah, demu. Ah, yeah. Ah, mimi nilimake sure nimeona huyo demu. Nilimwambia huyo demu akifika nitatoka.
Mm. Ukamuona.
Ah, she was worth it. Ah, ilikuwa ni sawa, itolewe. Ah, ilikuwa sawa nifukuzwe.
Nifukuze mimi.
Demu alikuwa mali safi.
Mm.
Nikamwambia bro, haina noma.
Acha mimi niende. Manze adios, imekuwa true manze.
Acha niende. Nitatoka.
Mm.
Sijui hata naenda wapi. Wanaenda base fulani hapo ya Wameru, nikachill. Pigia wase wangu. Ah, leta hata tujalala.
Mm.
Tujalala. Sasa acha tukutumie ile kidogo tuko nayo. Changa changa pale wakanitumia. Ikawa 3K hivi wakanitumia. Shikilia hiyo mwanangu, tukipanga panga maneno hapa.
Mm.
Mm.
So nikajipanga panga hapo nikachila Wameru hadi asubuhi. Kaambia tafuta nyumba. Walitumianga do. Tumia around 10K nikatafuta Kenya na zilikuwa cheap time Airways.
Mm.
Katafuta kabed sita.
Na ukaanza life.
Mm.
Nikaanza life. Walinilipia rent miezi 2 hasa. Not true yani.
Eh.
Those are true friends.
Ah, msanii. Lakini umshenzi wewe hatukuoni kwa TV wewe.
Hatukuoni kwa TV. Hatukuoni kwa TV bana.
Lakini haina noma.
Mm.
Kutumia tu wewe wetu.
Mm.
So
Wamekushikilia.
walinijenga sana.
Mm.
Hadi wa leo.
Sana. Ah, hadi ile kidogo maisha ili change.
But like ni wase wenye ikiumana jo one phone call
You are true.
Yeah.
tu.
Ah, sasa hivi sipigangi hizo simu.
Sasa uko poa.
Say.
Sasa wao ndo wanakupigia.
Kitu kaa hiyo.
Eh.
Sasa hii kidogo, alafu hiyo situpe bana, kwani umesahau?
Mm. Kweli kweli.
So ni poa pia. So mimi life yangu ya usanii nimejifunza, I've learned it's good manze kukaa na watu poa.
Mm.
Mm.
True, true, true.
You need people.
Mm.
You need people manze. Ndio ukiwa kwa shida
Mm.
at least you have someone to call.
Facts.
Mm.
Facts.
Yeah, so
Man, imekuwa inspiring sana. Imekuwa inspiring sana. Na initially I never thought like conversation itakuwa such interesting.
Mm.
true.
Manze, here Max mwene mumcheck out on YouTube. Niko sure kwa nini za Churchill kunayo, kwa channel ya Churchill kunayo. Silas Makonge.
Sisal 2016 wataona
Sisal Makonge.
Sisal.
2016 episode 13.
2016 episode 13, yeah. Manze, he's been a wonderful guest. Si tunakutaka urudi, niko sure pia
Yeah.
Haina
mafans wanaweza taka sana urudi.
Yeah.
Yeah. Ujue utakuja hapa tena tupige story na wewe. We have a lot zenye hatujaguza.
Manze, we have a lot to talk about.
Yeah. Yeah.
appreciate na appreciate.
Mm.
Mm.
Appreciate manze ku.
Mm.
Najua uko na watu wengi unaweza ita, but ukaona uniite, so I appreciate for that.
Mm. Man, mi naye ndio manze na nini sana. Na feel like imekuwa true sana na umekuwa such an amazing guest.
Mm-hmm.
Hata nilikuita last minute. I know, nilikuita last minute.
Yeah. True.
Yeah. Manze na ukashow up. Such an honor, such an honor manze.
Haina noma, haina noma.
So this episode director episode 9, episode 9, Burudani 14, and it's a wrap. Manze imekuwa true. Like the video, Finya subscribe and click on the notification bell.